Mimi naitwa Bwanga Mnyamani, huwa ni sales agent. Nipo katika mabasi ya Kala Star yanayokwenda Mbeya na Tabora. Hali ya sasa hivi ya usafirishaji imekuwa sio kama kipindi cha nyuma. Abiria wapo, lakini sio kwamba kwa miaka ya nyuma. Mwaka huu kidogo abiria wamekuwa wanaendana kidogo na mabasi jinsi yalivyo, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa kipindi kama hiki watu huwa wanachukua hadi costa nini wanaleta hapa, huwa wanachota abiria wanaondoka, hata madaladala yalikuwa wanasafirisha. Lakini kwa mwaka huu naona kidogo umekuwa utaratibu wa abiria wameshuka. Yaani unaweza ukaja leo ukauliza nafasi za kesho ikawa zimejaa magari mengine, ila magari mengine kuanzia kesho kutwa nafasi zinakuwa bado zipo. Kwa hiyo labda wewe kama ukiwa msafiri utumie muda uje baada ya siku 2 mbele unapata nafasi nzuri, lakini ukichelewa kama ni tatizo la umuhimu, ukija hata leo, kesho unaweza ukabahatika unapata nafasi unaondoka. Sasa hivi utaratibu wa booking unaweza ukaja muda wa siku 2 ukapata nafasi, tofauti na zamani unaweza ukaja siku 3 gari zote zimejaa. Kwa hiyo watu ndio maana wanatumia gap hilo kwa kuchukua makosta yao na kuleta hapa kwa ajili ya kusafirisha watu. Kwa sasa hivi kidogo, kwa mwaka huu kama njia ya Mwanza Musoma kidogo abiria wamekuwa ni wengi, lakini kwa njia ya Arusha huwa siku inaweza kawa abiria wengi, na siku unaweza ukaja asubuhi ukakuta magari kuanzia saa 2, yani magari yako wazi tu na abiria wanaitiwa kama kawaida. Nauli naona kwa mwaka huu kidogo sio kama miaka ya nyuma, maanake miaka ya nyuma ilikuwa mtu anakuja hapa anaambiwa, bwana mzee, nauli yetu ya serikali ni 23,000, lakini sisi tunakuandikia tiketi tunaomba 25,000. Lakini sasa hivi huwa nauli, utaratibu uliofanywa na serikali, na maana mtu kama nauli imeandikwa 23, mtu atalipa 23 ile ile. Kama ni 32,800 basi atalipa 32,800 ile ile. Yaani wale watu wa kusema labda wawazidishie nauli inakuwa ni ngumu, sababu abiria wenyewe wamekuwa nao wanapatikana kama sawa kwa sawa. Kwa sasa hivi kusema ukweli, hamna kampuni iliyoweza kufunga kidogo kuzuia isisafiri kwa ajili ya abiria. Abiria wanaendana na usafirishaji wa sasa hivi jinsi ulivyo. Yaani ile tabu imekuwa sio kubwa sana. Kama jana hali ya hewa ya Arusha ilibadilika asubuhi, ilivyofika saa 2 abiria wakakata. Kwa hiyo yale magari huwa tunakumbukaga miaka ya nyuma, magari ikifika saa 2 hapa huwezi ndani kukuta gari ya Arusha. Lakini kwa mwaka huu kama jana zilichelewa gari zingine ziliondoka hadi saa 6:30 hadi saa 7.